Saseni nimewa hata design nyingine mbaya sana. Ile ukweli, ile ukweli. Unataka kusema nini wewe? Unataka
Nimehata.
eh?
Nataka nifute.
Ayai. Aya, zunguka upitie hapa.
Hapa hicho.
Aya, sema, aya, sema hata wewe.
Nimevaa hata.
Ah, tumewa hata mbaya. Aya, ni hivyo, rudi kwa nyumba ukakunywa uji. Good boy. So as you've heard, tumewa hata nyumba mzima. Si kababa, si mama kababa, kila mtu amewahata sana. Na leo kuna kabaridi, so ukiweza manze keep warm, watu wakunywe ndimu, wa boost immune zao, watu wa take care, we stop being careless, tuvae mask, to sanitize, to keep distance. Tupambane tuna life, to hustle, but tukue safe. So last week tukaongelea discussion nyingine hapo ya kunyamaza. Okay, for wenye hawakuwa, tulikuwa tunasema si kila kitu unafaa useme, kuna vitu zingine unafaa tu nyamaze. Tagline ilikuwa Mungu nifunze kunyamaza. Juu kuna vitu hufai kusema, juu hata ukiambia msee haujamsaidia na haijakusaidia. So ni poa tu nyamaze. So kuna comments tatu hizi mniruhusu tu niongee. Hizi sitanyamaza. Hizi tatu niseme. Zilinijazz tu sana. Generally kuna mse, kila mse, okay, generally like 80% wame experience hii kitu. Mostly us women, I don't know for some reasons. Imekuwa tu madem ndo wengi kwa hiyo nini, but watu wengi wamepitia either shule ama home ama tu mahali in the family. Ushapitia hizo questions zenye unashindwa, saa ameniambia nifanye. So question ya kwanza ilikuwa ya Grace Hope. Grace Hope ni teacher, akasema it feels bad when a parent keeps on transferring her kid on grounds that the school is underperforming, yet the child's ability is not on education. So yeye kama mwalimu, paro anakuja anasema mtoto wangu aperform, hii shule iperform, yet mtoi strength yake iko kwa masomo, iko kwa kitu ingine. Mwingine anaitwa Joan Watahi. As I said, I don't know why most of us, it was women, hizi comments zotubo. Anasema body shaming is becoming too much these days. Na hiyo sijui ni kwa nini. Alafu for some reason tunaulizana hapa hivi na Judy, kwa nini wanaume hawakui body shamed? Mwanaume anaambiwa, hey, buda siku hizi uko na kitambi. Anasema, hey, manze niko na msupa kwa hao ananipikia. Kwa wakiambiwa wamekuwa big ni kaa compliment. Kwetu ukiambiwa umenona au umekuwa mso, si compliment, sijui, sielewi. Hebu tuambie machali, body shaming kwenu hukuwa ama? Of course najua story ya team yake najua kumekuwa tu na hiyo body shaming for some time until akafika mahali pa, you know, I can do nothing about it, so why not? So actually today we are talking about how to be content about yourself. How to be happy despite hizo maswali zote, despite hizo ma environment za oh, mbona mtoto wako ana fail, oh, mbona hafanyi, how to be happy, because there are very other many ways unaweza kuwa happy. So the first thing, point moja niliona, nilifanya at least, si ati mimi ni mwalimu ama nini, but ka research tu kadogo. Kuna kwanga na Google, kuna Mwakenya mingi sana Google. So niliona points kadhaa naweza penda to share at least, na nyinyi pia mnaweza niongeza points zingine juu I feel like in these times ama in this tumefika tu mahali kwenye kuna a lot of things zinafanya unaboeka na life. Sio COVID-19, sio sijui kazi mahali imekwama, sio, kuna vitu mob. So nikatafuta vitu sasa za kutufanya tufurahi, angalau we be happy amidst all these troubles. What can we do to be happy? Point number 1, you look for something that makes you happy when you do it. Personally kama mimi nimenotice nikifanya tizi, nikiwork out asubuhi, naweza patana naye mahali kwa barabara nikupatie ka lecture kazuri kasafi. Yaani nikiwork out asubuhi na feelingi poa, na feelingi confident, na feelingi kuna venye tu na feelingi poa sana. By the way, my day inakuanga poa sana. Nikikosa ku work out asubuhi, si ati nitakuwa vibaya, but nitakuwa tu na nitakuwa kaa gloomy, kaa na hii baridi. Imagine naamka 6 na chapa tizi. Unapata mimi na sweat, sivai sweater, na feel tu niko sawa, na feel kama maturity kengine hapo, ati uliamka 6 ukafanya tizi. We, uko mature. So you look for something that makes you happy, at least every day you do it. That one will make you wachange kukasirika now and then. Na point ingine ni kwa hizi troubles zote tuko nazo, I'm very sure hatuwezi kosa at least 3 things za kukuwa grateful for. Ukianza kucount you're healthy, COVID ijakushika ama ijashika mtu yote kwenu, ama mko tu sawa, hamna tu mashida za issues za body, because right now watu wako na health problems ni mob. So if you're healthy, that is one thing to make you be grateful for. At least tell God, I'm happy, I'm okay, sisumbuki na kifua, sisumbuki. So look for things that you're grateful for. At least kila siku unajikumbusha, you know what? By the way, thank you God for this. Unajua nini? By the way, si kawaida. By the way, asanti. Usi concentrate sana na negative, utajipata tu kila saa umeboeka. Angalia vitu positive, furahia vitu positive, be hopeful for more things. Si badala ya kuangalia vitu mbaya zili happen, zilishapita, zilisha happen. So kuwa optimistic, tunasemanga hivyo. Na leo niko na words. We, leo niko na maneno. Yeah. Number 3, forgive yourself. Mara most unapatanga hizi vitu ni sisi tumejiwekea hapa kwa kichwa. Hapa ndani tu ushajiambia Cele, wewe hata ulifanyanga ukafanya. Hizo vitu zimepita, hizo vitu stop being harsh on yourself. Already hii surrounding tunasema iko na vitu mingi sana. Sasa mimi mwenyewe nikisha pia jiongezea vitu zingine. So at least let go some things. Ndo hata ukipata mtu mwingine akikuongezea kitu ingine toxic, haipatani na zako huko ndani. Huko ndani you're so happy, huko ndani you're so okay. So akikwambia kitu it's so easy kuiput off na itakuumiza. So please forgive yourself. It's very important you forgive yourself, by the way. Number 4, ushaijipata kuna kitu unafanyanga, not necessarily daily, but kuna kitu unafanyanga una feel poa. Get that small thing that you do that gives you so much joy. Like the little things that you can do inakupatia a lot of joy mpaka unashindwa, it didn't cost me anything to do that, but I'm so happy. For example, zile mara kadhaa napatananga na msee juu, hata sitaenda tao ama wapi. Huku tu unapatanga msee ana knock tu gate. Anakwambia, aki sisi tunaomba, tunaomba, kuna hivi, kuna hivi. Unaona hata mimi mwenyewe si ati niko sawa, lakini niko na kaunga kako mahali sijafungua. So unaweza mpatie unga akakoroge ugali na wakunywe na strungi. That thing gives me so much joy. Nasikianga ni kama we, nasikianga tu feeling ingine huwezi explain. Unasikianga hata hiyo siku yako ishie hapo. Nimeput smile kwa face ya mtu mwingine, na si ati niko poa ama niko nimempea vitu mingi, but nasikia nimesaidia tu mtu mwingine leo mwenye at least ako na kaunga ka ugali atapika. So get that small thing that you do, alafu inakupatia so much peace, so much joy in your heart. Then the last thing is get activities, ama get a friend, ama you have friends. We all have friends. Do something with someone, ama spend time with someone. Share, ongea, uta feel better. Mara mingi tuko na mastress, tuko na mafikira, tumeulizwa maswali zenye huwezi jibu, juu mtu angeweza kunyamaza, alafu unashinda kwa hao peke yako. Peke yako ukifikiria tu niliulizwa, sasa wewe kwa nini haupiti shule? So unashinda tu umejifungia hapo kwa karoom kako, unajiuliza maswali zenye hazina majibu, zenye huwezi jijibu we mwenyewe. Unakaa day one, day two, hapo hivyo unaanza kuwa na ni mental illness ama ni mental disorders ama ni mental what, as in you start thinking a lot. So it's good, take a break, go spend time with your friend. Pigeni mastori za nonsense, hata za uongo, chapenini mastori za uongo. Ukirudi home ulale, hiyo siku imeisha. Hiyo siku una ma stress zingine mingi. Toka tu, enda tu, hata enda ukipiga piga mawe huku kwa barabara, zunguka tu. Just take a, it's like a break. It's like you're taking a break. Breathe fresh air, breathe in, breathe out. Alafu utakuwa una feel better. So usijifungie hapo sana, unaanza tu kujiuliza maswali zenye hazikusaidii. So can you please help each other hapo kwa comments leo? Last week ilikuwa hizo maswali. Na hizo maswali ziko na watu wengi sana. So we want to try and be happy. At least tupate solution ya kuna vitu mingi mbaya. So how can we be happy? So at the end of the day, wewe kumbuka hizo vitu wasee wanasema, hizo opinions ni zao. They should not define you. You trust in yourself, know that you're enough in whatever you're doing. Usingoje uambiwe na fulani, we kenye unafanya, you already know that I am enough and I believe in myself. So hata akikwambia kitu, you're okay. Thank you so much. See you next week on Cele's Reflection. Bye. Unataka kusema bye? Aya, kuja useme bye. Leo nilikuwa na assistant. Aya, sema bye.
Bye.
Wa subscribe waambie.
Oh, subscribe. Si ni hivyo kwani guys, subscribe.
Yeah, tell them like you mean it. Subscribe. Subscribe, please subscribe.
Kwani ni vita?
Aya, sasa toka. Guys, please subscribe.